Poa fresh.
Kimbia kabisa utulie.
Nini kukimbia wewe?
Wale watarudi nyumbani kute. Eti anapiga tatu. Tuza maneno.
Kuwafunga ni kutangaza ubingwa. Sijui umenielewa? Lakini leo tumeweza kuwapa furaha ndugu zetu, kwa maana ya kwamba hii ndio furaha pekee iliyobaki. Sijui umenielewa? Leo wametufunga. Sijui umenielewa? Ndio maana wanafurahi. Sijui tulia, bingwa azungumze. Mnapiga bingwa anahutubia taifa, tulieni. Mnapiga makelele ya nini sasa? Acheni kelele. Sisi mna furaha kunifunga, si ndio? Wewe uliona wewe uliona wapi? Wewe uliona wapi? Wewe uliona wapi mtu akashangilia kumfunga Mwadui ambaye anashuka daraja? Ukimfunga bingwa lazima ushangilie brother. Ukimfunga bingwa lazima uende ukalale usingizi mzuri. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba bado naendelea kuvimba na kutamba kwa heshima na taazima, kwa sababu wao kunifunga mimi haimaanishi kwamba eti ndio nitaacha kuwa bingwa. Yaani sawa sawa walichokifanya hapa ni kumpunguzia Michael Sarpong kumaliza msimu na magoli 7, atamaliza msimu na magoli 4. Huyo ndio forward wao. Kwa hiyo mimi cha msingi na cha sekondari nawaambia wana Msimbazi, mabingwa watarajiwa kwa mara ya 4 Tanzania. Hey!
Unafikiri nyinyi Simba mlifeli sehemu gani?
Sisi sehemu ambayo tulifeli, nilivyotazama mpira sehemu ya katikati, kwa maana kuanza kwa Nyoni leo gemu ilimkataa kabisa. Leo gemu ilimkataa. Kwa hiyo mimi ninachokizungumza ni kwamba sehemu ya katikati ilikuwa kama tumezingua hivi, kwamba ndugu zetu walijipanga kwa nia ya sehemu yao ya kuzuia, lakini pia kama uliangalia mpira ndugu zetu walipoteza sana muda sana, yani kama walikuwa wameingia kwamba nataka nimfunge bingwa goli moja alafu nitulie nipoteze muda. Kwa hiyo cha msingi na cha sekondari ni kwamba leo ndio furaha yao, hawana furaha nyingine.
Mzee Wanda tulikwambia.
Na pia wai Simba walikuwa wanafika kwenye final third na walikuwa wapige mashuti, wanafika mpaka hapo na kuwa wanajiangusha pia wanashindwa
Mzee
Huu mpira bwana, ashukuriwe mzee Mpili.
Wanda tulikwambia.
Huu mpira ashukuriwe mzee Mpili. Kwa hiyo niwaambie wana Msimbazi, wala msiwe na mashaka, wala msiumie, kwa sababu huyu ndo furaha ambayo.
Pole. Pole mzee. Pole mzee Wanda. Mzee Wanda pole.
Tulia bwana, pole ya nini na kujua wewe Yanga sitaki.
Pole sana mzee Wanda. Pole sana mzee Wanda. Pole.
Pole gani?
Pole sana mzee Wanda. Inakuma?
Hapana.
Inakuma.
Furahi baba, njoo hapa, njoo.
1 ikumi.
Ndugu yangu kaa hapa bwana.
1 ikumi.
Kaa hapa, inaniuma kitu gani?
Hayumi.
Wewe unachukua ubingwa?
Naona umeshindwa kuchomoa.
Tulia wewe, umechukua ubingwa.
Kwa nini umeshindwa kuchomoa?
Unachukua ubingwa?
Nimekuchomeka, umeshindwa kuchomoa kwa nini?
Jibu swali, unachukua ubingwa?
Mada iliyopo hapa ni hivi, tumekuchomeka umeshindwa kuchomoa.
Sawa.
Ina tamu au sio tamu?
Unachukua ubingwa chukui.
Sema kwanza tamu.
Utamu ni kuchukua ubingwa baba.
Utamu ni leo ushindi kwanza.
Utamu ni kuchukua ubingwa kwa sababu hata sasa wewe, mimi kila siku nashinda kufungwa kawaida.
Utamu ni leo hivi. Bahati nzuri.
Kila siku nashinda kufungwa kawaida.
Bahati nzuri nilimwambia Mzee Wanda, nilikuambia Yanga hii haiwezi kufungwa.
Tulia wewe. Uliniambiaje? Kwamba
Yanga hii haiwezi kufungwa kwa sababu Simba haiwezi kufungwa na wachezaji wazee. Jambo lingine ni hivi, nataka niwaambie mashabiki wa Simba kupitia Mzee Wanda yuko hapa mwakilishi wao.
Ndio.
Yanga siku zote haiwezi kufungwa mbele ya rais yote wa nchi. Leo amekuja Mama Samia, tumeshinda.
Ndio.
Alikuja Rais Magufuli, tukashinda.
Wewe ulikuwa unajua rais kaja?
Ni hivi, iko hivi.
Ulikuwa unajua rais kaja?
Mama Samia kaja pale.
Ulikuwa unajua rais kaja?
Na tunasema kabisa ushindi wa leo tunampa kama zawadi.
Haya, ongea, ongea.
Ushindi wa leo tumempa kama zawadi Mama Samia Suluhu Hassan.
Ukimaliza nitaongea.
Ushindi huu tunampa kama zawadi kwake, aupokee kwa mikono miwili.
Ukimaliza nitaongea.
Na tunasema mechi ya tarehe 25.
Haya, utulie.
Mechi ya tarehe 25 tunamwalika Mzee Mwinyi.
Ndio.
Ambapo Mzee Mwinyi kule Kigoma tunamuomba naye pia awepo, tuweze kukufunga tena huko mara nyingine, ambako tukamilisha idadi ya marais wote ambao waliongoza nchi, tukawafunga Simba mbele ya marais wote ambao waliongoza nchi.
Ndio. Umemaliza?
Nimemaliza.
Umemaliza? Haya, jamani wana Msimbazi, tupo na Daudi Yanga, mtu ambaye ana furaha zaidi ya kitu chochote kwa sababu amemfunga bingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara.
Ni hivi, jambo la kwanza iko hivi.
Kwa hiyo tulia sasa, tumemaliza.
Ngoja tukushughulikie.
Si umeongea?
Ngoja tukushughulikie. Ngoja tukushughulikie. Leo wewe tushakushona.
Umeongea. Si umeongea?
Leo tushakufunga.
Huyu anaona raha kushindana na bingwa.
Yaani wewe leo, yani leo tumekufunga ili tumekukata ngebe.
Haya. Sawa, sawa. Haya, tulia.
Yaani tumekukata ngebe leo. Leo zamu yetu.
Basi baba, basi.
Na Instagram msitukimbie.
Basi, basi, basi.
Instagram leo wasitukimbie.
Haya, tulia.
Wasizime data.
Haya, haya tulia.
Na YouTube waingie.
Basi, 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 tulia.
Na YouTube waingie.
Haya, tulia.
Hiyo ndo Yanga. Hiyo ndo Yanga.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Hiyo tosha.
Daudi, Hakuna
Kanikimbia mwenzenu.
Daudi ana matatizo kidogo jamani.
Mimi sijaongea.
Sawa.
Mumvumilie tu baba.
Sawa, tumeona mechi ilivyokuwa.
Yes.
Tunaweza kusema bahati sio ya kwenu ama Yanga walikuwa bora sana.
Ni kwamba
Sawa sawa.
huyu mbona vipi? Najisikia raha kubishana na bingwa eh?
Yes.
Najisikia raha. Bana, labda nizungumze kitu kimoja. Sio kama Yanga walikuwa bora sana leo. Wakati mpira unaanza, sehemu ambayo naweza nikasema ilikuwa na mistake kwa upande wetu ni sehemu ya kiungo, kwa maana sehemu ambayo alikuwa anacheza Nyoni. Unaweza kuangalia mpira alafu ukatazama wakati kocha anafanya hesabu, kwa maana ya anamuingiza Lali Bwalya, anaenda kupush, mpira unasogea, watu wanashambulia. Niseme tu ni bahati leo haijakuwa yetu, lakini mimi siumii na wala sihuzuniki kwa chochote, kwa sababu leo nimewapa furaha ndugu zangu, kwa sababu hii ndio furaha pekee ambayo wamebaki nayo, kumfunga bingwa mara 4 mfululizo. Ukiwauliza utachukua ubingwa watakwambia, lakini sio kesi, tutakutana nao Kigoma, lakini pia ngao ya jamii tunakutana nao.
Huu ni msimu wa tatu Simba hajamfunga Yanga kwenye ligi. Hamuoni historia inazidi kutengenezeka kwa upande wa Yanga?
Waache watengeneze historia ya kumfunga bingwa. Wasitengeneze, sisi tunachukua makombe. Waache wao watengeneze historia ya kumfunga bingwa, sisi tunachukua makombe. Basi sio kama kuna jingine. Kwa hiyo niwaambie wana Msimbazi, mwana Simba yoyote, kama umeangalia mpira nyumbani, kama umeangalia uwanjani, usiumie wala usihuzunike, kwa sababu tayari kombe ni la kwetu. Watake ni hivyo, wakubali ni hivyo. Hakuna yoyote wa kutuzuia sisi kuchukua ubingwa. Si umenielewa?
Tumeona umevaa koti lako kama ulivyotuambia.
Hey, kabisa. Unajua kuna watu wanaweza kafikiri labda leo mimi hii ni suti, hii ni suti, hii ni usiseme koti.
Unawakera watu wengi sana.
Koti analivaga Daudi Yanga. Sawa, Daudi Yanga anavaga koti.
Daudi Yanga anavaa koti.
Mimi navaa suti.
Yes.
Niliwaambia mashabiki na nimekuja nayo kwa maana mimi najiamini, wala sijaumia chochote kulifunga.
Hebu muangalie kwanza, hebu angalie.
Kwa hiyo wana Msimbazi popote mlipo, inabidi muishi kwa amani. Na suti tunazo. Kama ningekuwa nina uchungu sana mimi suti nisingevaa. Nimevaa kwa sababu ninajiamini. Mimi ni bingwa mara 4 mfululizo, wasijisahaulishe.
Manara alisema katika mchezo huu alikuwa anaomba TFF walete kombe. Hamuoni kama ungekuwa ni mzigo mkubwa baada ya kichapo cha leo?
Hii haijai kutokea Tanzania tu. Kama unamfuatilia mpira mpaka nje wenzetu wanafanya. Mtu ambaye atachukua siku hiyo hatatangaza ubingwa kwa mpinzani wake, kombe linarudi. Kwa hiyo sisi ilikuwa ni swala tu la kombe kurudi, lakini kombe letu bado liko pale pale. Na niwaambie kitu kimoja, sio kawaida ya bingwa kuwajibu chura. Umenielewa? Sio kawaida ya bingwa kuwajibu chura. Umenielewa?
Kwenye ubingwa.
Tunaelekea Kigoma ambapo ndo kwenye fainali. Mchezo wa mwisho katika Simba na Yanga Kigoma wa FA, Yanga alifungwa goli 4. Sasa tunaenda tena kwenye fainali, inakuwaje?
Mimi naomba wasijisahaulishe. Mimi ninachowaambia wana Polo wasijisahaulishe. Huu ni mpira, wameshinda goli moja, wanayo furaha, na mimi nilihitaji furaha kwa sababu laiti kama tungewafunga leo hawa, tungeshuhudia vita, tungeshuhudia. Acha usenge bwana, usenge bwana.
Endelea, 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 endelea.
Utaenda kukata mwanangu je kipande. Umetukana. Umenielewa? Laiti kama tusingewafunga siku ya leo, tungeshuhudia vifo vingi sana. Kuna watu wangejitundika hapa. Kuna watu wangejichoma visu hapa. Kuna watu wangeshinda majumbani kwao, wangeacha wake. Kwa hiyo ni furaha yao, waacheni wafurahi. Wangerusha sana mawe, wanatupiga sana. Kwa hiyo na sisi ni mabingwa, hatutaki vurugu, hata kile tumewaacha washinde. Hawa wameshinda, hawa wachukue kombe basi, achukue.